Mfahamu Rais Jakaya Mrisho Kikwete alikuwa ni rais wa nne wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika kila wakati unapopata wasaa wa kusikiliza hotuba zake, ni hotuba zenye ucheshi, ni hotuba zenye mambo mengi ya kufurahisha. Kamwe hautokaa kukumbuka vituko vyake na ucheshi wake.
Usipokuwa tayari kuliwa kidogo, huli. Uliwe kidogo utakula. Sasa unataka kula tu bila kuliwa? Haiwezekani. Sina maana hiyo.
Ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya nne. Aliweza kushika madaraka ya urais kuanzia tarehe 21 Disemba ya mwaka 2005 hadi tarehe 5 Novemba ya mwaka 2015. Kuna mengi sana usiyoyafahamu kumuhusu. Kwa upande wangu naweza nikamuita ni mtani wa Watanzania kutokana na mengi usiyoyafahamu yaliyofanyika kipindi cha uongozi wake wa awamu ya nne. Rais Kikwete kama anavyofahamika, alizaliwa tarehe 7 Oktoba ya mwaka 1950 katika kijiji cha Msoga, kata ya Lugoba, tarafa ya Msoga, jimbo la uchaguzi la Chalinze, wilaya ya Bagamoyo, mkoani Pwani. Lugha mama aliyokuwa akizungumza ni Kikwere, ambayo anazungumza vilivyo kama anakunywa maji ya Kilimanjaro, jinsi yanavyoshuka unavyoyanywa. Ni bahati iliyoje juu ya kipenzi cha watu huyu ambaye alizaliwa katika familia ya wanasiasa. Babu yake Mzee Mrisho Kikwete alikuwa ni chifu wa Wakwere. Baba yake mzazi alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Pangani, Same pamoja na Tanga. Kwa Waswahili mtu kama Kikwete tunamuita ni mtu mbarikiwa, kwa sababu amezaliwa katika familia yenye karama ya uongozi, na yeye kaja kuwa kiongozi mkubwa duniani aliyefanya mengi makubwa na aliyefahamika na ulimwengu mzima. Jakaya Kikwete amewahi kusimulia hadithi kuhusu familia yake kuwa wakati mama yake alipokuwa mjamzito, babu yake alitamka kuwa ikiwa mtoto atakuwa ni wa kiume atampatia urithi wa cheo chake, yaani uchifu. Ni baraka na heri aliyoweza kutunukiwa na babu yake, hatimaye mema yakaundwa. Tunarejea usemi wa kale kwamba mavi ya kale hayanuki na ya kale huumba. Hatimaye mzee wetu Kikwete alipitia safari ya masomo miaka ya 1958 hadi mwaka 1961 akasoma shule ya msingi Msoga, na hatimaye ilipofika mnamo mwaka 1962 hadi mwaka 1965 aliweza kujiunga na shule ya kati, yaani shule ya sekondari O level, shule ya sekondari iliyofahamika kama Lusoga, na hatimaye shule ya sekondari Kibaha aliweza kujiunga A level, yani elimu ya juu ya sekondari huko Tanga. Kuanzia mwaka 1972 alisoma uchumi katika chuo kikuu cha Dar es Salaam, akimaliza kwa kupata digrii yake mwaka 1978. Hatimaye akaweza kujiunga na Jeshi la Wananchi la Tanzania ama Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ. Kiukweli mzee wetu alikuwa ni mpole sana. Ukiambiwa kapitia jeshi unaweza ukabishana mpaka majogoo, lakini mipango ya Mungu kumfanya Rais Jakaya Mrisho Kikwete kuwa vile alivyo, ni mcheshi, ni mpole, ni mtu mpenda watu, ni mpenda amani. Na kama ufahamu, safari yake ya uongozi amezaliwa nayo na hatimaye amekuwa nayo. Hatima yake Jakaya aliposoma shule ya sekondari Kibaha alikuwa ni mwenyekiti wa wanafunzi, na pia aliweza kuwa ni mwenyekiti wa vijana watano katika shule hiyo ya sekondari aliyoweza kuisoma. Hatimaye katika shule hiyo hiyo ya sekondari alikuwa kiranja mkuu. Lakini vyeo havikuishia hapo. Aliweza kuwa kiongozi wa timu ya mpira na katika UDS alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa halmashauri ya wanafunzi. Safari yake ya uongozi ilianza mbali sana. Busara za baba huyu Jakaya Mrisho Kikwete amejifunza muda mrefu na amekuwa katika uongozi muda mrefu pia. Mungu hakupi unachotaka, anakupa unachostahili. Na hatimaye safari yake ya siasa ikaanza kukua zaidi, mwanya wake wa kuwa kiongozi ukaanza kuchanua. Kikwete alikuwa ni mkulima wa huko Msoga. Mzee huyu anapenda sana kulima, anaamini sana katika kilimo mzee wetu. Mnamo mwaka 1888 akateuliwa kuwa mbunge na waziri msaidizi. Ilipofika mwaka 1990 akachaguliwa kuwa mbunge wa Bagamoyo au Chalinze, na ndipo kipimo chake cha kupendwa na wananchi kiliweza kuonekana. Akarudishwa kila uchaguzi kuwa kiongozi wa Bagamoyo. Kwa upendo ulioje kwa wanabagamoyo. Kila uchaguzi walitamani kusikia sauti ya Jakaya Kikwete, ndiye awe mzungumzaji kama kiongozi wao. Ndipo tunakuja kutambua sababu kubwa ya mzee wetu kupendwa sana na dunia. Tunasema nabii akubaliki kwao Lakini Kikwete alikubalika kwao, nje ikawa taswira bora na kila mtu amtazamaye hadi mwaka 2000 akawa anapendwa na kila mtu. Ilipofika mnamo mwaka 2000 akawa waziri katika Wizara ya Maji pamoja na Fedha. Lakini vyeo havikuishia hapo na nyota yake ikazidi kung'ara siku hadi siku. Ilipofika mnamo mwaka 1995 alijaribu kuchaguliwa kuwa mgombea wa urais upande wa CCM. Inasemekana kwamba Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alimuomba kwa wakati ule atulie kijana Kikwete kumwachia nafasi Benjamin Mkapa aliyeteuliwa na halmashauri kuu ya CCM ili aweze kugombea nafasi ya urais kwa kipindi hicho. Hatimaye Kikwete alikuwa ni kijana msikivu, ni kijana aliyekubaliana na viongozi wa chama chake, akaweza kutulia. Mkapa akaweza kuwania nafasi hiyo, akaweza kupita na kuwa rais wa Tanzania. Na hatimaye Kikwete akapewa nafasi ya kuwa waziri wa mambo ya nje katika serikali zote mbili za Mkapa. Na ilipofika mnamo mwaka 2005 Kikwete alifaulu kuteuliwa kugombea ama kuwa mgombea wa CCM katika nafasi ya urais. Akaweza kushinda uchaguzi huo wa Disemba ya mwaka 2005 akijizolea asilimia 80 ya kura zote zilizoweza kupigwa na wananchi. Akaweza kuibuka kidedea kuwa rais wa Tanzania na hatimaye kuwa rais bora wa Tanzania kwa mwaka huo kupitia chama cha CCM. Katika uongozi wa Kikwete alibahatika kutunukiwa shahada za uzamivu mbalimbali, na baadhi ya shahada hizo ni shahada ya Chuo Kikuu cha Mtakatifu Thomas huko nchini Marekani. Akaweza kutunukiwa shahada ya daktari wa sheria, ilikuwa ni tarehe 28 Septemba ya mwaka 2006. Hatimaye akaweza kutunukiwa na Chuo Kikuu cha Kenyatta huko nchini Kenya shahada ya heshima, ilikuwa ni tarehe 19 Disemba ya mwaka 2008. Hatimaye Chuo Kikuu cha Fatih cha huko nchini Uturuki aliweza kutunukiwa shahada ya heshima katika mahusiano ya kimataifa mwaka 2010. Lakini Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Muhimbili nchini Tanzania aliweza kutunukiwa shahada ya daktari wa afya wa umma, ilikuwa ni Disemba ya mwaka 2010. Shahada zilikuwa ni nyingi sana, na hatimaye aliweza kutunukiwa na Chuo Kikuu cha Dodoma shahada ya heshima, aliweza kutunukiwa tarehe 26 Novemba ya mwaka 2010, na hatimaye Chuo Kikuu cha Dar es Salaam iliweza kumtunuku shahada daktari wa sheria, ilikuwa ni Oktoba ya mwaka 2011. Lakini safari yake ilizidi kusonga mpaka pale uchaguzi mwingine mwaka 2010. Katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2010 alitangazwa tena kwa ushindi, ingawa kwa asilimia ndogo zaidi tofauti na asilimia za mwanzoni, na iliweza kuzuka gumzo, wasiwasi uliweza kutanda kuhusu uwezekano wa matokeo kuweza kuchakachuliwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi aliyoweza kuiteua. Katiba ya nchi hairuhusu kukata rufaa dhidi ya tangazo la tume hiyo, na hatimaye Kikwete aliweza kuwa rais mnamo mwaka 2010 na kumalizia mpaka mwaka 2015 ambapo aliweza kutimiza hitimisho lake la kuwa kiongozi ama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hiyo ndio historia yake kwa ufupi kumhusu rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 4, Rais Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, ambayo kuna mengi sana aliyafanya katika awamu yake, lakini kuna mengi zaidi ambayo ameweza kuyafanya. Shukrani sana, na hii ni Documentary Zone ya Kerry Mastory. Kuna mambo mengi sana ameyafanya Rais Kikwete kwa Tanzania. Jambo gani ambao unalikumbuka kutoka kwake? Tafadhali comment chini ya video hii ili tuungane kwa pamoja na tujumuike kwa pamoja. Panapo majaliwa tutakutana tena. Unahitaji tukuletee story gani nyingine? Unaweza kudondosha comment chini ya video hii. Panapo majaliwa tutakutana tena.
Maisha baada ya kuwa katika kiti cha urais yakoje sasa?
Maisha mazuri, maisha mazuri kwa sababu sina pressure ya jamu, sina pressure niliyokuwa nayo. Kwa sababu nilikuwa na mzigo mkubwa, mzigo wa kuangalia taifa hili la watu milioni 50 sasa sio mzigo mdogo, ni kazi kubwa. Una hili, una hili, narudi nyumbani.
Vitu gani ambavyo unapenda kuvifanya sasa una uhuru ambao unazungumzia?
Well, kwanza kama narudi nyumbani sina file. Kwa hiyo sasa hivi nafanya mambo ninayopanga mimi. Na shughuli ninazofanya ni hizi sasa za kimataifa tu. Kimataifa niko kwenye ya Libya, niko kwenye immunization, niko kwenye masuala mbalimbali ya afya. Naondoka leo, kesho tuna mkutano kuhusu malaria Marekani pale, baadaye kuna mkutano mwingine. Niko kwenye commission ile ya elimu pamoja na Waziri Mkuu Gordon Brown. Na nafanya shughuli nyingi tu sasa hivi nyingine ambazo sio mimi mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nilikuwepo huko jana, nimekutana na makundi mbalimbali.
Kwa hiyo na wako mambo mengi mazuri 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 ya kufanya.
Licha ya siasa labda.
Ya siasa ni mwenyekiti wa CCM na baada ya muda karibu nitakabidhi, nitakuwa baada ya hapo tena kila kitu mwachia mzee Magufuli aendelee nayo. Mimi nitakuwa nabakia kwamba hasa ni mzee tu, mzee maarufu katika nchi yetu. Maisha ni mazuri tu.